Unapoishi na mwanadamu lazima uwe na tufalsafa utu twa aina tatu kwenye kichwa chako, ndio utafaulu kuishi naye. Amen. Moja, ujue unaishi na mwanadamu ambaye anatamani sana kuishi na watu walio sahihi hata kama yeye sio sahihi. Yaani anatamani wewe uwe sahihi hata kama yeye hayuko sahihi. Anatamani huyo jirani yako, anatamani wewe uwe sahihi hata kama yeye. Ndio maana unakuta mtu unamuuliza kijana, kwa nini hujaoa? Anakuambia ili swala sio la kukurupuka, lazima nitafute mke sahihi. Wakati huo yeye wa hovyo. Anataka pate mama sahihi, bibi yake awe sahihi hata kama yeye hayuko. Binti na yeye anasema siwezi kuolewa tu just kuolewa, natafuta mwanaume aliye. Wakati huo yeye amezaa mtoto nje kabla ya ndoa, lakini anataka mwanaume aliye safi. Hii ndio shida mwanadamu. Mwanadamu anapenda kuishi na watu walio sahihi. Ndio maana wakati wote watu kwenye familia kila mmoja na complain kuhusu mwenzake. Utasikia ningepata mke sahihi ningekuwa mbali. Mke naye anasema ningepata bwana sahihi tusingekuwa hivi. Watoto nao wanasema tungezaliwa kwa wazazi sahihi tusingekuwa hivi. Kwa hiyo kila mmoja kwenye familia ana complain kwamba hajapata watu sahihi. Ya pili, sasa sifafanui kwa sababu tutaenda kuifundisha mahali. Ya pili, mwanadamu ni kiumbe ambaye anapenda sana kuishi na watu walio serious hata kama yeye hayuko serious. Yaani wengine wawe serious. Ndio maana wakati wote unashangaa Wakristo wetu anatamani kuwa na pastor aliye serious. Awe anafunga mara kwa mara, yeye anaamka na sausage kila siku asubuhi. Awe mchungaji anashinda kanisani kwenye maombi, yeye ajage kwa kuchagua. Kuna mtu mmoja niwahi kusema, aliniambia mchungaji, tatizo langu ni kubwa, usiombe maombi ya kawaida, ufunge siku tatu. Yaani mimi nifunge siku tatu, yeye aendelee kula viporo, aendelee kuamka na sausage, aendelee kula kila siku, ila mimi nifunge siku tatu. Yaani mimi ndio niwe serious. Ndio maana wakati mwingine unateswa na watu unaoishi nao ni kwa sababu unatamani wawe serious. Lakini kwa bahati mbaya mwanadamu sio kiumbe kilicho serious kama unavyofikiri. Usipokuwa flexible utakuwa unateseka kila siku. Ndio maana unaweza ukafika nyumbani, baba umetoka safarini, unajua muda huu nitakuta chakula tayari. Unafika nyumbani unakuta mama wala anaangalia TV. Unamuuliza chakula, sasa hey, kwani saa ngapi saa hizi? Unamwambia sasa, oh, sasa sijui tupike chakula gani. Unamuuliza kutoka asubuhi mpaka leo mchana hii saa 8 hujapika chakula. Sasa hey, usinifoke, napika bana. Yaani yeye hayuko serious, wewe ndio utakuwa unateseka. Ili uweze kuishi naye na wewe usiwe serious. Akisema tunapika chakula gani, useme sijui na mimi nikusaidie sufuria. Sijui. Yaani usiwe serious kwa sababu unaishi na viumbe wasio serious. Ndio maana mchungaji unaweza ukaona unakwazika kila siku kwenye ibada, kwa sababu wewe uko serious na madhabahu, lakini unahudumia watu ambao hawako. Unahubiri injili, mwingine yuko Facebook. Unasema sema amen, amen, amerudi kwenye Facebook yake. Unahubiri injili, mwingine ameitisha kikao umo umo kanisani, anajadili Raila, Uhuru, Ruto, anasema kweli huyu anapita huyu, anapita huyu, hapiti, anapita huyu. Unasema jamani, jamani, utulivu, amen. Lakini